Assalamu alaikum mwana Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu mwanadada mlimbwende Munalove bana. Munalove bana, jana hivi alizungumza maneno ya kubadili dini, kubadili dini kutoka kuwa mlokole anahamia upande wa pili Islamic bana, awe Muislamu. Lakini sio kitu cha ajabu na wala sio kitu cha kushangaza sana.
Kila mtu sana uhuru wake.
Kila mtu ana uhuru wa kuchagua dini anayotaka. Tena ukikua ukifikisha umri fulani, na watu walisali dini za baba zao bana. Kwa baba labda alikuwa Mkristo au alikuwa Muislamu, lakini akianza kujitambua
Au alikuwa muhangale. Sababu dini zipo nyingi.
akianza kujitambua ana uhuru wake wa kuchagua dini.
Ana uhuru wake.
Sasa Muna ameona dini ya kweli ni Uislamu. Watu wanabadili wapenzi, wanabadili ushabiki wa timu, anatoka upande mmoja anaelekea upande wa pili. Siasa anatoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Sasa na dini anatoka upande mmoja kwenda wa pili. Lakini zinavyosemekana za ndani, anabadili dini kwa sababu ya
Kingi.
King Kiba.
King Kiba.
Munalove bwana, sababu ya King Kiba anabadili dini. Unaionaje hiyo?
Kwamba kwa hiyo ameamua kwamba sasa hivi sasa, lakini huenda kuna ina maana kwamba kuna mazungumzo ya ndani.
Kuna mazungumzo ya ndani fisho walizungumza.
Kwamba alizungumza, sababu nilivyoona kwamba pale alikuwa anasema kwamba kwanza na kwamba nisaidie, nakumbuka ile mazungumzo yako, ile somo lako
Sasa ndio nakwambia Ali bana.
alisema kwamba nakumbuka somo lako, ali nisaidie, yani mpaka kwamba akaweka na mtu emoji ya kunyanyua mikono kwamba anataka msaada zaidi yani.
Ani Ali bana, inasemekana Ali ndio sababu au anataka kuwa mke wa pili.
ALIKIBA.
Hatuwezi jua. Hatuwezi jua.
Age.
Munalove huyu bana anaweza kuwa mke wa pili, upande wa pili bana. Hivi haya ni mazungumzo ya Muna. Hivi nikiamua kubadili dini kuwa Muislamu, Waislamu mtanipokea au nao wataweza kunichamba kama hawa walokole nikafa?
Nikafa. Lakini kwani sababu ya kubadilisha dini ilikuwa ni kwa nini? Kwani
Sasa inasemekana
kwamba ni hayo maneno yalikuwa anasema kule.
yale maneno, si unajua amepiga surgery bana, ukipiga surgery unajua wanaamini Wakristo wanaamini katika Mungu alivyokuumba ndivyo inatakiwa uishi, usimkosoe yani.
So
Usimkosoe. Sasa ilionekana amemkosoa Mungu, alafu anarudi kanisani, kwa anakuja kufezesha kanisa, wakampiga maneno kama unajua Waswahili hapa Dar es Salaam, Wazalamu, umekutana na Mzalamu mmoja apigwe Kiswahili alindete sana.
Ase unajua nataka nikwambie kitu kimoja au vile ndio umefanya hii kwa surgery umeona, kwa sababu ukiangalia salamu yenyewe.
Sasa akapigwa sana, akaona sasa upande wa pili, si upande wa pili yupo mwamba, alafu sijui anataka kumweka ndani. Sasa
Kwamba
si bora nijisalimishe,
kama mambo yamekana ndani si
mambo ya kuwekana ndani si kawaida. Sasa nikijisalimisha si ndio inakuwa simu, kwa sababu unajua Muislamu ukioa mtu ambaye ni Mkristo umeoa unakuwa ni kafiri.
ni haramu.
Haramu hiyo, unatakiwa uoe mwanamke ambaye anajua kujistiri, unajua.
Haramu. Dini ya Kiislamu hapo anajua kulitunza joto lake. Sijui mzee nguo kwa sababu ya joto.
Bana ALIKIBA maneno yale alivyo yazungumza Munalove, ALIKIBA alikuja, Uislamu ni dini unaozaliwa nayo. Unakubali?
Mimi sikubali.
Kwa nini? Uislamu ni dini unaozaliwa nayo.
Unaozaliwa nayo kutoka kwa mamangu tumboni.
Kutoka kwa mama yako. Kwani unapozaliwa wewe ni Muislamu tosha.
Muislamu.
Ila sasa sikiliza ALIKIBA bana, usibishane naye. Uislamu ni dini unaozaliwa nayo. Uislamu ni dini unaozaliwa nayo.
Hivi labda niulize kitu kimoja. Hivi mtoto anapozaliwa anakuwa kichwa yenye uso chini au uso juu?
Sasa sijajua. Mpaka hapo tutafute wazazi au twende tukafanye nanili uchunguzi.
Maana kama ukisema mtoto uchunguzi maabara ya kijeshi.
Twende kule nanili.
Kwa sababu ukisema mtoto anazaliwa na Mimi sidhani kama hii swala.
Unaona bana?
Lakini ana haki yake na yeye kuzungumza.
Unapozaliwa unakuwa ni Muislamu. Unapozaliwa unakuwa ni Muislamu, sawa? Unapofanyiwa ubatizo ndio unatoka kwenye Uislamu, kuamini Uislamu. Yaani unapoenda kufanyiwa ubatizo, si unajua ile nini unakuwa unafanyiwa ubatizo bana. Kwa jina Baba Mwana na Roho.
Sasa
Hapo ndio unakuwa umebadili dini kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, kumwamini Yesu Kristo.
kutoka kwenye Uislamu. Sasa labda unisaidie jambo moja hivi kwamba kama mtu unaweza kwamba unazaliwa kwenye Uislamu, mimi sina dini. Sina dini, sina Uislamu, sina Ukristo. Sasa mimi ila ni kafiri.
Wewe bado ni Muislamu, ila sasa ni Muislamu ambaye ni kafiri. Kwa sababu si hujabatizwa. Ukishabatizwa tu, maneno ya ALIKIBA, ukishabatizwa tu ndo unakuwa umeuacha ule Uislamu.
Sasa hivi mimi sasa hivi niko kafiri.
Wewe ni Muislamu ila kafiri.
Wazee wa kuzumu watatusaidia.
Mimi nitahakikisha ALIKIBA, maneno ya ALIKIBA, mimi nitahakikisha unastiki hapo. Yaani unasimama pale unapoamini.
Lakini unajua swala la kustiki mtu wa binadamu wa kawaida hawezi kusababisha mtu kumrudia Mungu.
Sasa si unajua unaangalia na mtu mwenyewe.
Kwa sababu
Labda ule kumpa moyo, bana twende msikitini, muda wa msikitini, takuwa swali hiyo nini.
lakini hiyo huwezi kuhakikisha kwa sababu
Ndio anahakikisha, yani kuna vile vitu vya msingi vile wewe unavyovijua, kuna vitu vile vya msingi vile.
kwamba iki muda wa kuswali, muda wa sala,
Muda wa kuswali nini unamkumbusha sana yani. Unaona?
unamkia kiimani.
Unaona? Ndahakikisha unastiki hapo. Unakumbuka maneno yangu? Au kumbe ulishazungumza kabla.
Kitambo yani kabla swala hili halijakuwepo.
Unakumbuka maneno yangu na iwe heri. Ala akufanyie wepesi dada yangu. ALIKIBA huyo, ala amfanyie wepesi dada yake huyu Muna Love. Lakini Muna Love naye alikuja akazungumza. Akamshukuru ALIKIBA. ALIKIBA, nimekaa na waza lile somo lako. Kumbe ALIKIBA naye alishampiga kitabu. Nimekaa na waza lile somo lako na maneno yako, Ali nisaidie. Sasa Muna Ali akusaidie nini? Ali kama Ali.
So asili kwa la kuzungumza na Mungu wake.
Lakini wabongo nao walishuka komenti zao pale wakasemaje? Kuna danga la Kiislamu amelipata. Kuna danga la Kiislamu?
Alipata.
Kwa ndio maana anachomoka kwenda upande wa pili bana.
Mimi basi kama ndo maneno haya ni bwana baki kule kwetu. Kwa sababu unajua ukisema upande uliopo, unajua kuna wakati watazoea na watakuchukulia kawaida, lakini ukitoka kule unakokusema ukamia sehemu nyingine, na yenyewe pia watakusema vile.
Huyu hapa Filipo Mango anasemaje? Eti nini? Eti nini? Nilizaliwaje na nilivyobatizwa ikaweje? Nilizaliwaje na nilivyobatizwa ikaweje? Sasa huyu
ALIKIBA.
kwa ALIKIBA. Kwa ile misha bana, nazaliwa na kwa Muislamu, nilizaliwaje na nilibatizwa ikaweje?
Alafu hii swala mimi sio kusikia kabla. Sio
Sasa si ni maneno. Hebu Kiba pambana na talaka kwanza. Haya mambo haya. Apambane na nini?
kwamba ina maana yake ni kwamba atuachie mtu wetu. Apambane na talaka kwanza.
Atuachie. Yani wewe sasa wewe pambana na talaka. Wewe sasa unataka utupoteze leo.
Tuachie mtu wetu.
Unataka upige maboya bana, eh?
Tuachie.
Unaona? Huyu hapa mwingine bana anasemaje? Aje huko huko matendo yake yanaendana na Uislamu.
Sio
Kwa hiyo wewe yani kuna mwingine anamrudisha kwa mwingine. Wewe nenda huko huko matendo yako bana, eh?
Nenda huko. Wazee wa kuzumu. Wanajua kuperform sana.
Huyu hapa mwingine. Bora utuondolee hii aibu maana ulikuwa unadhalilisha Ukristo.
Ukristo hauko hivyo.
Haupo hivyo Muna anachofanya. Atuondolee bana. Huyu dada anatia hasira sana.
Yaani sio aibu tena.
Yaani kwa hiyo angekuwa karibu huyu jamaa sasa
Banzi.
Dani angempa basi.
Lazima ange wewe.
Tia hasira sana wewe, nitakunyonga nyonga.
Na huyo anamuona na mazito yake.
Ha!
Huyu hapa.